Waligani ndugu mtazamaji wa Buhongwa TV, mimi naitwa David King, International Journalist, ni ukaribisha katika habari kwa fupi, tena habari ambazo ni za majanga mtupu. Ukistajabu ya Musa utayaona ya Firauni, ukistajabu ya dunia hii utayaona ya Sodoma na Gomora. Majanga jamani. Jumuiya ya wazazi ya Chama cha Mapinduzi CCM kata ya Buhongwa iliyopo wilaya Nyamagana mkoani Mwanza imekutana kwa pamoja kwa lengo la kukemea vitendo vibaya vinavyoendelea kwa jamii hivi sasa. Vitendo hivyo ni ushoga, usagaji, ulawiti na mambo mengineyo ya kiukatili. Majanga. Kwa upande wake, diwani wa kata hiyo ya Buhongwa Bwana Joseph Benedict Kabadi, mwanasheria msomi ambaye alikuwa mgeni rasmi katika jumuiya hiyo, amesikitishwa vikali kabisa kwa vitendo vinavyoendelea wanaume kufanya mapenzi wao kwa wao, huku wanawake nao pia wakisagana kama vile mashine ya kukoboa mpunga hivi. Majanga jamani. Amesema vitendo hivyo ni vitendo vya kiunyama na havipaswi kuvumiliwa, na kusema kwamba jumuiya imelaani kwa nguvu vitendo hivyo vya kinyama kabisa vinavyofanywa na watu wazima ambao wanakwenda kinyume na maandiko matakatifu ya Mwenyezi Mungu.
Sasa hivi taifa linazungumzia zaidi mambo ya ushoga, linazungumzia zaidi mambo ya ukatili, ukatili wa kijinsia. Lakini kuna swala moja mtu alisema hapa, swala la usagaji. Kina mama wamejitahidi sana kutusema sisi akina baba mambo ya ushoga. Lakini hata upande wa kina mama mambo ya usagaji yanafanyika. Nayo mambo ya usagaji yana madhara yake. Kwa hiyo tuambizane wote tu. Tuambizane wote. Usagaji nalo ni tatizo. Yaani mwanamke akizoea mambo ya usagaji hawezi kuolewa. Yaani usagaji ni mwanamke kuoa mwanamke mwenzake. Ushoga ni mwanaume kuoa mwanaume mwenzake au kuolewa na mwanaume mwenzake. Si ndio hivyo? Na haya yapo. Sasa madhara yake ni nini? Mwanaume akizoea mambo ya ushoga, mama yangu hapa Mheshimiwa Diwani amesema hata nguvu, sio nguvu za kiume, nguvu hizi tu, nguvu za kunyanyua kitu, kufanya kazi, zinapungua au zinaisha. Yaani ukimwambia bana hata matoko hivi hawezi. Mfumo ulishaharibiwa. Mwingine kinyesi kinatoka tu mfululizo, yaani hakuna ile mishipa ilishalegea. Hasa huyo ni mwanaume kweli? Na hapa kama tupo hapa basi tujirekebishe jamani. Na wataalamu wale watakaotoa labda elimu hii watuambie kama kuna dawa, mtu akishafikia hatua hiyo, kama kuna dawa kwamba inapatikanaje, mtusaidie jamani. Ili kama kuna mtu amefikia hatua hiyo basi abadilike. Mwanaume umeoa, wapo watu wameoa lakini wanafanyiwa hivyo, yani na wao wanaolewa kule nyumbani na mwanamke, lakini kumbe ni shoga. Kwa hiyo mwisho wa siku atafika sehemu tu ataishiwa nguvu. Kwa hiyo kule nyumbani hakuna kitakachoendelea. Mama anakuambia sijaja hapa mimi kula ugali, hata nyumbani kuwa na ugali. Kwa hiyo kuna mwanaume tu nakutana naye hivi ndefu sawa, iko vizuri vizuri, kumbe mambo ya hovyo kabisa. Na wanawake hivyo, akishazoea mambo ya usagaji anaona hakuna haja ya kukaa na mwanaume. Kwa mfano nakuta kuna mwanaume anaitwa mwanaume suruali. Sasa wewe mwanaume suruali unanisaidia nini sasa? Si bora upishe tu nibaki ni. Kwa sababu haja anayohitaji anapatiwa na mwanamke mwenzake. Kwa hiyo yani maadili yameporomoka, tutashindwa kuliendesha taifa. Ndio maana jikuta tunaingia hata kwenye mila za kigeni, kwa sababu tumeshindwa kujisimamia wenyewe, tumeshindwa kuongoza familia zetu. Kuna watu hawana muda hata kuongea na watoto wao. Mtoto amefikia umri wa kubalehe, mzazi hujazungumza naye. Akina mama, mama ndo mtu wa kwanza kabisa hata kwa binti anapofika umri huo kuzungumza naye. Kwa niombe sana kwamba kupitia kongamano la leo turudi tukakae na watoto wetu, Tukae na familia zetu, tukae na jamii zetu, ili kwamba tuweze kurudisha maadili ambayo tumeyakuta wakati sisi tunakuwa.